Hizi ni tetesi za soka kutoka Ulaya, na leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, siku ya 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Karibu sana tufahamishane kwamba nini ambacho kimejiri huko Ulaya. Kubwa zaidi tukianzia Aston Villa, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Aston Villa iko tayari kuachana na AC Milan na Newcastle katika kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Dominic Calvert mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni mchezaji huru mara baada ya kuondoka Everton. Lakini Newcastle inatarajia kupokea ofa rasmi kutoka kwa Liverpool kwa ajili ya mshambuliaji wa Sweden Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25 wiki ijayo. Manchester United imeingia kwenye kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Paris Saint-Germain na Ufaransa Randal Kolo Muani mwenye umri wa miaka 26 ambaye pia anawaniwa zaidi na Juventus. Sasa winga wa Ecuador Jeremia Sarmiento mwenye umri wa miaka 23 yuko tayari kuondoka Brighton msimu huu wa kiangazi, lakini anataka kubaki Ulaya. Leeds nayo imewasilisha ofa ya pili ya euro milioni 32 kumsajili winga wa Feyenoord wa Brazil Igor Paixao mwenye umri wa miaka 25. Lakini kwingineko Burnley inamfukuzia mlinda mlango wa Uingereza Sam Johnstone mwenye umri wa miaka 32 kutoka Wolves, huku wakimtafuta mchezaji atakayechukua nafasi ya James Trafford mwenye umri wa miaka 22 ambaye amejiunga na Manchester City. Klabu ya Newcastle na Tottenham zinavutiwa na mchezaji wa Arsenal Gabriel Jesus mwenye umri wa miaka 28, lakini mshambuliaji huyo wa Brazil pia anasakwa na Barcelona, AC Milan na Inter Milan. West Ham nayo wanamfuatilia kipa wa Sheffield United Mwingereza Michael Cooper ambaye yeye ana umri wa miaka 25. Toulouse wameanza mazungumzo na Brighton. Klabu ya Toulouse wameanza makubaliano na Brighton kuhusu kiungo Malik mwenye umri wa miaka 19. Lakini Wolves nayo kwingineko Wolves inafuatilia mpango wa kumsajili mshambuliaji wa Morocco Amine Adil mwenye umri wa miaka 25, lakini Bayer Leverkusen inataka euro milioni 30. Naye mshambuliaji wa Everton na Guinea Bissau Beto mwenye umri wa miaka 27 anapigiwa upatu kujiunga na Atalanta. Lakini Fulham imewasilisha ombi la kumsajili kiungo wa Chelsea Mwingereza Kiernan mwenye umri wa miaka 25. Sasa Manchester United, Newcastle na Tottenham zitachuana kuwania saini ya mshambuliaji wa Serbia na Al Hilal Aleksandar Mitrovic mwenye umri wa miaka 30. Bana, hadi kufikia hapo mimi natamatisha habari za michezo hizo kwa Ulaya pale tetesi za soka leo, ikiwa ni siku ya 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Langu jina Ali Swaleh Mshana, Instagram ni Ali Swaleh underscore, lakini TikTok ni Ali Mshana. Bye bye.